Kama watabaki na msimamo wao Chadema wa kuto kushiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu Chadema hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania.
Makalla sema.
Nawahurumia sana wanachadema ambao walikuwa na ndoto ya kugombea udiwani, walikuwa na ndoto ya kugombea ubunge, walikuwa na ndoto ya kugombea viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao, na Chadema kinakwenda kuwa chama cha kawaida, sio chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na diwani, hawatakuwa na viti maalum, hawatakuwa na wabunge na hawana mgombea urais. Kwa hiyo ndugu yangu Lissu namhurumia, anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema. Chadema kilichokuwa kinashiriki uchaguzi, Chadema ambacho kilikuwa kinapata wabunge, kinapata madiwani, kupitia ndugu yangu anaweka alama ya kwamba Chadema inaenda kufutika kuwa sio tena chama cha upinzani kikubwa hapa Tanzania. Mimi naamini atatafakari, asiingie katika rekodi mbaya. Ibara ya 4 ya katiba ya Chadema, mimi nimesoma, wanasema lengo lao ni kushiriki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili washike dola. Hilo uongozi mpya hautaki, sio lengo lao. Sababu wanazozitoa hazina mashiko kabisa.